Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Ni muda wa BET Awards 2019 ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2019 huko nchini Marekani jijini Los Angeles kwenye ukumbi wa Microsoft Theater. Wasanii mbalimbali wameweza kujinyakulia tuzo. By the way, kupitia Rick Media Exclusive tunakuletea listi kamili ya washindi wa tuzo za BET 2019. Kwenye kipengele cha Video of the Year amechukua Childish Gambino kupitia ngoma yake ya This Is America. Na kwenye upande wa Best Female R&B and Pop Artist amechukua Beyonce Queen. Upande wa Best Male R&B and Pop Artist amechukua Bruno Mars. Lakini pia kwenye upande wa Best Female Hip Hop Artist amechukua Cardi B. Usiku jana ulikuwa ni mzuri sana kwa Cardi B by the way. Best Male Hip Hop Artist amechukua Nipsey marehemu Nipsey Hussle. Upande wa Best New Artist amechukua Lil Baby. Best Group wamechukua Migos. Best Collaboration amechukua Travis Scott featuring Drake and Sisqó, wa wimbo unaitwa Sicko Mode. Upande wa Album of the Year amechukua Cardi B kupitia albamu yake ya Invasion of Privacy. Of course Cardi B anastahili bana, anastahili tuzo sana. Anajitahidi, na ukiangalia vizuri hapa amewabwaga kina Meek Mill, The Carters, Travis Scott amembwaga by the way. Tuzo ya Viewers Choice Awards ilikwenda kwa Ella Mai. Tuzo ya Dr. Bobby Jones Best Gospel Inspirational Awards imekwenda kwa Snoop Dogg featuring Rance Allen kwa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Blessing Me Again. Best Actress, mwigizaji bora wa kike amechukua Regina King. Hapa ilishangaza sana kwenye kipengele hichi kwa maana usiku wa jana BET Awards ilikuwa inahostiwa na Regina Hall. Alishangaa kuona kwamba mtu from nowhere anakuja anachukua tuzo yake. Hivyo alimind sana na alitoka jukwani. Kama kuna clip fulani umeangalia, dada huyo alimind sana. By the way, inawezekana kaa ni comedy. Unajua masuala ya uigizaji bwana, Kuchangamsha kidogo, kuchangamsha tuzo. Tuzo ya Best Actor alichukua Michael B. Jordan. Tuzo ya Best Movie imechukua BlacKkKlansman. Tuzo ya Young Star Awards amechukua Marsai Martin. Tuzo ya Sports Women of the Year amechukua Serena Williams. Tuzo ya Sportsman of the Year amechukua Stephen Curry. Tuzo ya Best Her Awards amechukua Ha mwenyewe, Hard Place anaitwa hivyo. Tuzo ya Best Video Director of the Year amechukua Karena Evans. Tuzo ya Best International Act amechukua Burna Boy. Mama yake alipanda jukwani kwenda kuchukua tuzo hiyo. By the way, sijui Burna Boy alikuwa wapi bwana wakati nataja jina lake. Best New International Act amechukua Sho Madjozi kutoka South Africa. Hiyo ndo listi kamili ya washindi wa tuzo za BET 2019, tuzo ambazo zilifanyika pale kwenye ukumbi wa Microsoft Theater nchini Marekani jijini Los Angeles. Matukio ni mengi sana ambayo yalitokea. Ukiangalia tuzo ya Humanitarian Award amepewa marehemu Nipsey Hussle kutokana na kile ambacho amekifanya enzi za uhai wake, lakini pia tuzo ya Lifetime ile awards amechukua mwanamama Mary J. Blige. So ilikuwa ni siku nzuri sana, na Rihanna jana alitoa speech nzuri sana kwenye kumkabidhi tuzo hiyo mwanamama huyo Mary J. Of course hiyo ndio listi kamili ya wasanii ambao wamechukua tuzo ya BET 2019. Stay with us, stay connected with Rick Media kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Tupo kwa ajili ya kukupa wewe habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. I'm out.